Na ukame katika kaunti ya Wajir zimepata msaada wa chakula na maji kutoka kwa shirika la Women for Women kwa ushirikiano na katibu wa utamaduni na urithi Umi Bashir. Msaada huu unalenga kusaidia familia maskini kwa kuwahakikishia bidhaa muhimu kama vile chakula na maji safi wanapojitayarisha kwa Ramadhan. Akizungumza wakati wa utoaji wa msaada, Umi Bashir ametoa shukrani kwa Rais William Ruto kwa kuzingatia ustawi wa jamii za wafugaji katika juhudi zake za maendeleo na misaada ya kibinadamu, akisisitiza kwamba serikali itaendelea kuboresha maisha ya wananchi, hasa wale wanaokutana na changamoto za ukame na upungufu wa rasilimali.
We are here to distribute foodstuffs and also do water tracking for the people here as we head towards the Ramadan period. Yesterday we were in two other different wards, Dif and Burder ward. And the main thing here we are doing is water tracking and also distribution of foodstuffs for the needy people within Wajir County. As a government, we endeavor to support the people who are marginalized and also living in these areas that are drought-prone, flood-prone areas. And that is why we are here today, to help the needy, to support them with foodstuff, to do water tracking.
William Ruto kwa kupatia fursa msichana yetu kufanya kazi katika serikali yake. Leo madam ametutembelea na ametuletea chakula kidogo, chakula ya watu kutumia wakati wa somo ambaye imebaki karibu siku 5. Tunasema asante sana kwa Madam Umi kwa kututembelea na kuletea chakula.
Tena tunashukuru Madam PS wa kumsaidia sisi wakati tuko na maafa, janga ya ukame na ile maafa ya mafuriko alitukujia. Nasema asante sana Madam Umi ambaye ulitukumbuka sisi kama wananchi wa eneo bunge ya Wajir South, hasa ward ya Burder, Ibrahim Urey na Dif. Kwa hivyo mimi ningesema nashukuru madam, na saa hii tuko na ukame ile kabisa.
Mbali na taarifa